Na kusihi subscribe, lakini pia weka on notification, like na kushare pia.
Ikijiandaa kupiga kura ya kuridhia kitita cha dola bilioni 45 za msaada wa dharura kwa Ukraine, lakini pia ikijiandaa kupeleka mfumo wa kujilinda angani wa Patriot ili kuisaidia kupambana na mashambulizi dhidi ya Urusi. Kabul. Utawala wa Taliban nchini Afghanistan umewazuia wanawake kujiunga na vyuo vikuu vya umma na binafsi, na utekelezwaji wa agizo hili umeanza mara moja hadi kutakapotangazwa vinginevyo. Msemaji wa Taliban ametangaza hatua hiyo jana, na ambayo ni ya karibuni zaidi miongoni mwa hatua kali zinazochukuliwa na Taliban dhidi ya uhuru na haki za wanawake nchini humo. Uamuzi huo uliotangazwa baada ya mkutano wa maafisa wa serikali ni wazi unadhoofisha juhudi za serikali hiyo kuwashawishi wafadhili wa kimataifa kuitambua katika wakati ambapo taifa hilo linakabiliwa na mzozo mbaya kabisa wa kibinadamu. Tangazo hili linatolewa wiki kadhaa baada ya wasichana kumaliza mitihani ya kuhitimu elimu ya sekondari, ingawa pia walizuiwa kusoma tangu Taliban iliporejea madarakani mwaka jana. Washington. Video iliyosambaa jana Jumanne imemwonyesha Rais Joe Biden wa Marekani akisema makubaliano ya kimataifa na Iran ya kudhibiti mipango yake ya nyuklia yalikuwa yamekufa, lakini hatatangaza hilo hadharani. Video hiyo inayoonekana kuwa ni ya kweli iliyorekodiwa Novemba 3 wakati Biden akiwa ziarani California imemwonyesha akiombwa na mwanamke mmoja kutangaza kwamba makubaliano hayo ya mwaka 2015 hayapo tena. Biden alisikika akijibu kwamba ni kweli amekufa, lakini hatatangaza, na mwanamke huyo kumwomba kutofanya makubaliano na serikali ya Tehran. Matamshi hayo ya Biden ambayo hayajapingwa na ikulu ya White House yanaibuka wakati Iran ikikataa kusalimu amri kufuatia shinikizo la miezi kadhaa la kukubaliana na masharti ya mwisho ya kuyafufua makubaliano hayo yaliyotelekezwa na mtangulizi wake Donald Trump mnamo mwaka 2018. Ni taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. San Francisco. Mkurugenzi mkuu wa Twitter Elon Musk amesema atajiuzulu nafasi hiyo baada ya kumpata mrithi kufuatia kura ya maoni aliyoanzisha iliyoonyesha watumiaji wanamtaka aachie wadhifa huo. Matokeo ya kura hiyo yaliyochapishwa siku ya Jumatatu yalionyesha asilimia 57 ya wapiga kura sawa na watumiaji milioni 10 walimtaka Musk kuachia ngazi wiki chache tu baada ya kuchukua umiliki wa kampuni hiyo aliyoinunua kwa dola bilioni 44. Bilionea huyo amekuwa akitumia kura za maoni kwenye mtandao huo kufanya baadhi ya maamuzi, ikiwa ni pamoja na kurejeshwa kwa ukurasa wa aliyekuwa rais wa Marekani Donald Trump na watumiaji wengine walisimamishwa, kuwaondoa waandishi wa habari na kujaribu kutoza fedha huduma ambazo awali zilitolewa bure. Kinshasa. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa hapo jana limelegeza vizuizi vya silaha vilivyowekwa kwa lengo la kupunguza mapigano ya waasi mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Baraza hilo aidha limeongeza muda wa ujumbe wa kulinda amani nchini humo kwa mwaka mmoja. Chini ya azimio hilo jipya, mataifa wanachama wa Umoja wa Mataifa aidha hawatalazimika tena kuliarifu Baraza la Usalama juu ya mauzo ya silaha ama msaada wa kijeshi kwa jeshi la Kongo. Vizuizi vya silaha nchini humo kwa mara ya kwanza viliwekwa baada ya kumalizika kwa vita vya wenyewe kwa wenyewe mwaka 2003, lakini vililegezwa mwaka 2008 ili kuruhusu wanachama wa Umoja wa Mataifa kuisaidia kijeshi serikali ya Kongo katika kupambana na uasi. Khartoum. Rais wa zamani wa Sudan Omar al-Bashir amesema jana kwamba yuko tayari kubeba dhima ya mapinduzi ya kijeshi ya mwaka 1989 yaliyomsaidia kuingia madarakani.
Amesema hayo mbele ya mahakama wakati ikijibu kesi inayomkabili kuhusiana na madai hayo. Bashir aidha amesema kwamba raia walioshika nyadhifa mbalimbali baada ya mapinduzi hayo yaliyoiondosha serikali waliletwa ili kuisaidia tu Sudan kuvuka katika kipindi kigumu, lakini hawakuwa na mipango yoyote ya kufanya mapinduzi. Iwapo Bashir atakutwa na hatia katika kesi hiyo iliyoanza kusikilizwa mwaka 2020 na ambayo itaendelea kwa miezi kadhaa, atakabiliwa na hukumu ya kifo. Na hatimaye Banjul. Kamati ya bunge la nchini Gambia jana Jumanne ilipendekeza kupigwa marufuku na kuishitaki kampuni ya dawa ya India kwa kusababisha vifo vya takriban watoto 70 vilivyotokana na maambukizi makali kwenye figo. Kamati hiyo iliyoteuliwa mwezi Oktoba imeitaka serikali kwenye ripoti yake kuchukua hatua za kisheria dhidi ya kampuni ya dawa ya Maiden kwa kuiuzia Gambia dawa zilizoharibika. Shirika la Afya la Kimataifa WHO mwezi Oktoba lilitoa tahadhari juu ya aina nne za dawa za maji za kutibu kifua zilizotengenezwa na kampuni hiyo ambazo zilikuwa na wadudu wanaoweza kuathiri afya na kuongeza kwamba dawa hizo huenda zilisambaa hadi nje ya Gambia. Na huo, msikilizaji, ndio mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Asubuhi.
Miongoni mwa yale tuliyokukusanyia asubuhi ya leo ya Jumatano ya Desemba 21 mwaka 2022 ni pamoja na mshikamano wa Umoja wa Ulaya wa kuiwekea Urusi vikwazo umeanza kulegea. Kumekuwa na wasiwasi kuhusu athari kwa uchumi unaoyumba wa bara hilo. Kulikoni? Utasikia pia uchambuzi utakaoweka wazi ni kwa kiasi gani viongozi wa Afrika wanaweza kutatua migogoro kwa ufanisi. Kwa hayo bila shaka na mengine mengi, tafadhali kaa nasi studioni hapa Bonn. Utakuwa nami Bakari Ubena. Mshikamano wa Umoja wa Ulaya wa kuiwekea Urusi vikwazo umeanza kulegea. Kumekuwa na wasiwasi kuhusu athari kwa uchumi unaoyumba wa bara hilo la Ulaya ambao unadhoofisha azimio la kuiadhibu Moscow kwa vita vyake nchini Ukraine. Naomi William anasimulia zaidi.
Viongozi wa Umoja wa Ulaya waliafikiana Alhamisi ya Disemba 15 mwaka 2022 kwa awamu ya tisa ya vikwazo dhidi ya Urusi, lakini mazungumzo yalipamba moto. Poland na mataifa ya Baltiki walishinikiza hatua kali zaidi dhidi ya jirani yao Urusi, huku mataifa ya magharibi zaidi mwa Ulaya kama vile Ujerumani yakisitasita. Wanadiplomasia wa Umoja wa Ulaya waliliambia shirika la habari la Reuters kuwa baadhi ya mataifa kama vile Ubelgiji, Ugiriki pamoja na Hungary ambayo bado yanategemea mno uagizaji wa nishati ya Urusi hayakuwa tayari kwa hatua kali zaidi dhidi ya Urusi. Msemaji wa serikali ya